Imetangaza kikao cha ushirikishaji wa umma kuhusu ujenzi wa angatua ndani ya msitu wa Imenti siku chache baada ya Mahakama Kuu kusitishwa ama kusitisha kwa muda mradi huo. Kwa mujibu wa KFS, kikao cha ushirikishwaji wa umma kitafanyika tarehe 8 Julai kikilenga kushauri washikadau kuhusu athari za mradi unaopendekezwa, kupokea na kujumuisha maoni yatakayotolewa. KFS inasema angatua itachukua ekari 11 za ardhi ya msitu katika eneo la Kithoka ndani ya msitu wa Imenti. Katibu mkuu wa misitu Gitonga Mugambi amesema serikali itazingatia kikamilifu maagizo ya mahakama na kuhakikisha taratibu zote za kisheria zinafuatwa.
And these are normal challenges that we encounter in any project. And we believe with the time, this project will be allowed and they will move forward. We are committed to do them, but we will also abide by the law. So that's what I would say. As of now, let's respect it's a process which is a court process which is going on. So let's not talk so much about it, but we believe and we know for sure the project at some point will be vindicated by the court and they will go on.
Kwingineko, wahudumu wa bodaboda katika maeneo bunge ya Jomvu na Changamwe kaunti ya Mombasa sasa wameanzisha vuguvugu kwa lengo la kuhimiza amani na mshikamano. Wamesisitiza kuwa hawatakubali tena kutumika kama chanzo cha vurugu za kisiasa, wakidai kuwa kwa muda mrefu baadhi yao wamekuwa wakitumiwa kuchochea misukosuko ili kuwanufaisha wanasiasa. Wakizungumza katika eneo bunge la Changamwe, wahudumu hao wamesisitiza kuwa wataelekeza nguvu zao katika kujiletea maendeleo badala ya kugawanywa na siasa za chuki. Wamewahimiza wanasiasa kuwaunga mkono kupitia uwezeshaji wa makundi yao badala ya kuwatumia katika vita vya kisiasa.
Na akasema sisi hatufai baba hizo vitu. Tuache hizo vitu kabisa.
Tanzania.